أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Tunaendelea inshallah na somo la ru'ya, maana kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho au umuone. Na tumetoa dalili ya ikhtilafu ya maulama kati ya huku na huku, lakini hao wanaikanusha ru'ya, wanaikanusha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haonekani kwa jicho, basi wanaendelea na dalili, ushahidi walionayo. Na tukafikia jana kwenye sura Shura, kama mnakumbuka, aya 51. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi: wama kana libasharin, haimpasi na mtu yoyote vile, ayukallimahu Allah, Mwenyezi Mungu kuzungumza naye, illa wahyan, isipokuwa wahi, au min warai hijab, au kinyume ya hijab, kitu pazia. Haiwezekani kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema na mtu yoyote hivi hivi kama wanavyozungumza watu. Hiyo akida hii haipo kabisa, ya kuwa kiumbe azungumza na Mwenyezi Mungu hivi hivi. Na ndio watu wengine wanafahamu, wanazoea yale wanayozungumza wao kwa wao, halafu wakaipeleka kwenye sifa Mwenyezi Mungu. Sifa Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Kwa hivyo waqad istadallat bihi Aisha radhiyallahu anha, ndio dalili aliyotoa bi Aisha radhiyallahu anha ala imtinaa ru'ya. Yeye kasema wazi kabisa kabisa haiwezekani Mwenyezi Mungu kuonekana kwa jicho, kama sabaq, kama ilivyopita katika durusi zetu za nyuma. Wa wajhu na njia ya kupata ushahidi, anna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafa an yakuna li basharin taklim min Allah, yeye kakanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yakuna li basharin, haimpasi mtu yoyote taklimun min Allah, usema na Mwenyezi Mungu, illa bima dhakarahu min at-turuq, isipokuwa kaitaja kwa hayo njia aliyosemea. Waqad akada hadha an-nafi, na kaitilia nguvu ukanushaji huu biidkhalihi ala kan ma kana litakid ta'addud, maana hii ni kutilia nguvu ya kwamba ili jambo halipo. Ta'adduruku an-nafi, maanake halipo kabisa njia ya kuwepo, maanake kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho. Wala yataqayyad hadha an-nafi bi zaman duna zaman, haiwezekani kabisa ukanushaji huo kwa zama maalum. Hakuna zama wakati maalum, hakuna kabisa, kwa sababu kuna aya inasema la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Hapo ndipo tulipofikia jana kama mnakumbuka. Lianna ushahidi wa inma jaa fi Ayat alkitab min alinkar, aya nyingi katika Qur'ani inakuja jambo hili linakanusha aya nyingi. Albaligh wa taqri' alshadid, ambayo ukitazama kuna makaripio makubwa sana lilladhina sa'alu ru'ya, kwa watu wale waliouliza, waliomba ru'ya kuona, maanake waliomba kumwona Mwenyezi Mungu. Min alyahud wal mushrikin, miongoni mwa Yahud na mushrikin waliomba haya. Ma tahdhir almuslimin, pamoja na kuhadharisha Waislamu. Waislamu wanahadharishwa kuingia jambo hili kwa sababu ishawapitia Mayahudi kuomba jambo hili. Min an yaqa'u fi ma waqa'u fihi, wanahadharishwa Waislamu wasiingie katika jambo ambayo Mayahudi tayari wameshaingia. Wamehadharishwa nani? Waislamu. Wa min dhalik, katika mahadharisho hayo ya Mwenyezi Mungu kuhadharisha Waislamu, kauli Taala, kusema kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura An-Nisa aya 153, kasema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yasaluka ahli alkitab, maana ahli alkitab Mayahud na Manasara. Anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasaluka ahlu alkitab, wanakuuliza watu waliopewa kitabu, wanakuuliza nini? An tunazzila alaihim kitaban min as-samaa, wateremshie kitabu kutoka mbinguni. Manake kazi yao ni mitego mitego, upinzani upinzani na nini. Wakiona kitu basi kazi yao ni hasad, si kwamba maanake hawajui, wanajua. Yasaluka ahli alkitabi, wanakuuliza watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, an tunazzila alaihim kitaban min as-samaa, wateremshie kitabu kutoka mbinguni. Maanake wanampa magumu tu Nabii Muhammad ile ashinde. Wao wanajua imebashiriwa Nabii Muhammad katika Torah na Injili kwamba mtume atakuja na sifa kadha kadha kadha, na sifa zote zimekamilia, na wao wanajua kama ndio huyu. Basi wanamtia mitihani namna kwa namna. Mmoja katika mitihani hiyo kwamba wanamuambia awateremshie kitabu kutoka mbinguni moja kwa moja, kitabu hichi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema si jambo la ajabu kusema hivi hao Mayahudi na Nasara, faqad sa'alu Musa akbar min dhalik, walimuomba Nabii Musa alayhi salam jambo kubwa zaidi kuliko hiyo. Ushafahamu? Faqalu, wakasema arina Allah jaharatan, utuoneshe Mwenyezi Mungu wazi hivi tumuone. Ni jambo kubwa, lakini kutokana na ile maombi yao haya wakapata adabu, fakhadhatum sa'iqa, akawateremshia Allah subhanahu wa ta'ala adhabu kali ya moto. Sa'iqa ni adhabu ambayo hatuwezi sisi kuieleza na kufahamisha mpaka mtu afahamu adhabu hiyo. Unajua wenyewe hiyo adhabu iliyoteremshiwa, unafahamu adhabu ya mtingishiko pamoja na makelele pamoja na moto. Maana Sa'iqa ni adhabu kali sana aliyowateremshia Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo inaonyesha hii ni dalili dhahir kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho. Hawa walipokuja kuomba jambo kama hili wakapata. Na katika Sura Al-Furqan aya 21 Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Waqala alladhina la yarjuna liqa'ana, wakasema watu ambayo hawataraji kuonana na sisi, maana wanakanusha siku ya Kiyama, wanakanusha pepo na moto na mahisabu na nini. Hawa ndio walikanusha. Walisema nini hawa? Laula unzila alaina almalaika, kwa nini sisi tusiteremshiwe malaika? Laiti kama angeteremshia malaika sisi, au nara rabbana, au tumuone Mola wetu hivi hivi kwa macho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad istakbaru fi anfusihim, hawa wamejitia kibri katika nafsi zao, waatau utuwan kabira, wakaingia katika makosa ya kuvuka mpaka. Allah subhanahu wa ta'ala asema waingie katika makosa ya kuvuka mpaka. Yote haya nini? Ni ukanushaji Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye haonekani kwa jicho. Allah subhanahu wa ta'ala haonekani kwa jicho. Thumma atba'a dhalika bayan halihim indama yarawna almalaika, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafuatiliza tena katika aya hii wakati wakiwaona malaika hao watu wanayoitaka vile, nasema yauma yarawna almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimin. Yauma yarawna almalaika, siku watakayo waona malaika. Wakati gani? Wakati wa kifo. Maanake wakati mtu anapokufa anaona mambo mengi jamaa, na hivi tujiandaa kwa siku hiyo ya kufa, utaona malaika. Au yauma yarawna almalaika, siku utakayowaona malaika, la bushra yaumaidhin lilmujrimin, hakuna bishara ya kheri kwa watu wabaya siku hiyo. Maanake bishara ya kheri inakuja wakati wanapoanza kufa, inakuja ile bishara ya kheri au bishara ya shari. Wakati inapotoka roho, wakati ule yuko bishara ya kheri. Utakuta mtu mwema anakufa kifo, ana furaha kubwa, watu wanamzunguka, lakini yeye yuko katika bishara ya kheri, yuko ile kifo ana habari nayo. Lakini watu mujrim, watu wabaya, hawezi kuyaona haya. Bishara yao ni ya shari, si ya kheri. Yauma yarawna almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimin, hakuna bishara ya kheri kwa watu wabaya. Wakati wa wayaquluna hijran mahjura, ni haramu kuingia peponi. Sura ya Sura Al-Furqan aya 22. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala wasakata an ru'yati Allah, hapa kanyamaza, hakuna hapa kuonekana kwa Mwenyezi Mungu. Maana hao watu wema watapata bishara ya kheri, lakini hakuna ru'ya. Lima fi sualiha min at-ta'annut, ukiuliza huko katika mambo ya ushindani na kuvuka mpaka ya mambo Taanut, kudharau, walkufru alazim, na ukafiri iliyokuwa mkubwa sana. Wa qawluhu, na kusema kwake Allah subhanahu wa ta'ala, am turiduna an tasalu rasulakum. Allah subhanahu wa ta'ala anaambia nani? Ummat Muhammad, anaambia am turiduna an tasalu rasulakum, je, mnataka kumuuliza au kumuomba mtume wenu nani? Muhammad. Kama suila Musa, kama alivyoulizwa Nabii Musa alayhi salam, min qabl, kabla yako. Waman yatabaddal al-kufr, na yote mwenye kubadilisha ukafiri bil iman, kwa iman, maana yake kuacha imani iliyokuwa ya aqida Islam, unafahamu, ukabadili ukaweka badali yake ukataka mambo ya ukafiri, faqad dhalla sawa sabil, tayari ameshapotea njia iliyonyooka. Sura Baqara hii aya 108. Wajhu alistidlal bidhalika, njia ya kupata dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu haonekani katika ayati hizi tulizotaja, ma fi hadha al-inkar min ad-dalalati al-wadiha, dalil wazi kabisa ala anna alladhina saaluha, kwamba wale watu walioitaka walioomba hii ruya takhattau jamia alhawajiz, wao wamechupa vizuizi vyote. Kuna vizuizi ya kwamba hakuna kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao wamevuka. Waqtahamu kulla sudud, kila kinachozuiwa mahala wao wamechupia, lakini sio njia ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna njia ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho. Hatta dasu hima mahjuran, mpaka wa kanyaga pahala palipokuwa panakatazwa wao. Wahawalu amran mustahilan, wakatafuta jambo ambalo la kutegemea kitu cha muhali, haliwezekani, wao wanasema ndio linawezekana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho, wao wanasema ataonekana. Mfahamu? Walidhalika uqiba banu Israil, kwa hivyo wametia adabu hawa bani Israil, wametia adabu kali bisaiqa, kwa kupewa adhabu hii saiqa. Kwa sababu gani? Ala hadha sual, kutokana na maombi haya kwa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho, wakapata adhabu kali. Maannahum lam yuaqabu bimithliha, kwamba wao hakupewa adhabu mfano wa adhabu hiyo. Ala jamii ma kanu yatunahu, kwa yote haya walikuwa wakiyafanya makosa hakupewa adhabu kali kama walipopewa adhabu kali kutokana na hii kuuliza kwao. Laisa huwa ala sual dhatihi wa inma huwa ala ta'annut. Fa in qila inna al-inkar, hapa walipewa adhabu kali sana, hata hakupewa makosa nyingine, hakupewa adhabu kali kama walivyopewa adhabu kali hii kuomba kumwona Mwenyezi Mungu. Hata ibadatuhum al-ijl, hata vile walivyokuwa wakimwabudu ndama vile hakupewa adhabu ya sa'iqa kama walivyopewa ile kutaka kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa njia gani utapitia we utasema kama unategemea kumwona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho? Na itosha ushahidi kama huu. Fa in qila, itakaposemwa inna al-inkar laysa huwa ala su'al, fa in qila inna al-inkar laysa huwa ala su'al dhati wa inma huwa ala at-ta'annut, pakisemwa kwamba hiyo adhabu na hiyo waliopata si kwa ajili ya kuuliza, ni kwa ajili ya ile upinzani wao. Wanasema hivi, lakini hizi hoja hazina msingi yoyote. Fajawabuhu na'am, ankara alaihim at-ta'annut fi kulli shay. Ta'annut Allah subhanahu wa ta'ala akawakanishia hii ta'annut kwa kila kitu, ta'annut kwa mambo nyingine, lakini na ni moja katika kuomba au kuuliza kutaka kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho, moja katika ta'annut hii. Walakinahu ja'ala su'al ar-ru'ya akbar min dhalika kulli, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaijalia ile kuuliza kwao kwamba wataka kumuona Mwenyezi Mungu kwa jicho ndio ka Allah subhanahu wa ta'ala kaiona ni kubwa zaidi kuliko taanuti nyingine. Katika taanuti hiyo unafahamu hii ni kubwa zaidi, yani kumuuliza kutaka kumuona Mwenyezi Mungu kwa jicho. Kama fi qawlihi, kama alivyosema, faqad sa'alu Musa akbar min dhalik, walimuomba Nabii Musa kubwa zaidi kuliko hili. Lipi sasa? Faqalu arina Allah jahratan, utuoneshe Mwenyezi Mungu jahratan, wazi. Hii ni taanut kubwa sana. Wakim tatawalat al-umam min anbiya ala anbiyaiha mutahadiyatan lahum bitalab al-ayat, umma ngapi waliopita walikuwa wakiomba muujiza kwa mitume yao. Umma mingi iliyopita walikuwa wakiomba muujiza, kama huwa thabitun bitawra, kama ilivyothibiti katika Taura. Wa hasbukum anna Musa salamullahi alayhi بمجرد سؤالها، مع أنه لم يقصد به إلا صرفهم عن الباطل وإقناعهم بالحق. Nabii Musa yeye alipouliza hiyo swala, arina rabbi arini anzuru ilaik, si kwamba nake anakusudia yeye amuone yeye, hapana. Yeye amesimamisha hoja kwa wale watu wake kutokana na ukaidi wao na upinzani wao na kuomba jambo hili, jambo ambalo haliwezekani. Sasa nataka kuonesha hivi jahara kwamba jawabu hii direct, moja kwa moja, si kwamba maana yake yeye ni Musa alijiulizia yeye, yeye ajiulizia yeye, anatafuta hoja, dalili ya kuangusha wale watu na kusimamisha haki. Wama kada yufiqu min sa'qatihi hatta badara ila at-tanzih wat-tauba. Yeye vile vile limpata ile sa'iqa, lakini alipokuja kuzunduka hapo hapo yeye kakimbilia kumtakasha Allah subhanahu wa ta'ala na kutubu haraka, pamoja na kuwa ni jambo ambalo kubwa, yeye anataka kuonesha wazi na kusimamisha haki na nini. Sasa yeye mwenyewe alipokuja kuomba hili jambo Hakuliomba kwa maelekezo yeye mwenyewe, na ilimpata. Wa banu Israil anfusuhum ma'a tatabi'i wa israrihim ala ashiqaq wa tahaddi, wao au Bani Israil pamoja na upinzani wao na ushindani wao na kuvuka mpaka kwao, lam yuaqabu bimithli hadha al-iqab ar-rahib, hakupewa adhabu kali katika mambo mengine yale makosa mengine, hakupewa adhabu kali kama alipopewa adhabu hiyo walipoomba kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa jicho. Illa ala hadha sual, isipokuwa kuuliza hii, kuuliza kutaka kumuona arina Allah jahratan, tuoneshe Mwenyezi Mungu hivi jara. Hiyo ndiyo ukitazama jambo hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kalikanusha katika Qur'an, na sio sifa Mwenyezi Mungu kuonekana kwa macho. Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kujua dhati yake kabisa kabisa, ni jambo ambalo haliwezekani. Swali. Ama kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza hapa kuna swala, iko swala hapa. Dalili ya ayati za Qur'an ni hivyo, tungo hapa tulitaja na inatosha kwamba dalili Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho. Ama min sunna, ama kutokana na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitu cha kwanza ma rawahu al-imaman al-Bukhari wa Muslim wa ghayrihima, hadithi iliyoipokea maimamu wawili, Imamu al-Bukhari na Imam Muslim wa ghayrihima, na wengineo, an Abi Musa al-Ash'ari, kutokana na Abi Musa al-Ash'ari. Huyo Abu Musa al-Ash'ari ni sahaba. An nabii sallallahu alaihi wasallam, kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume akasema nini? Akasema hivi: jannatani min fidda aniyatihima wama fihima, kuna pepo mbili imejengwa kwa fedha tu na vitu vyote vilivyomo kutokana na vyombo na kila kilichomo humo. Ujenzi wa kule sio ujenzi wa kawaida, ni ujenzi ambaye ya kudumu maisha, hakuna huifanyie repair. Ujenzi wa kule. Hii pepo mbili imejengwa kwa njia ya fedha. Wa jannatani min dhahab, na pepo mbili vile vile imejengwa kwa mada ya dhahabu. Dhahabu inadumu. Aniyatihima wama fihima, kila kilichomo ndani ya pepo mbili. Wama baina alqaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim illa rida alkibriya, baina yao na baina ya kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, rida alkibriya ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala alkibriya, ina maana ni haonekani. Maanake hapa hadithi hii neema yote aliyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala tunafahamu, lakini haumuoni kwa jicho Allah subhanahu Rida al-kibriya ala wajhihi fi jannati adn, katika pepo ya hii Adn. Wa wajhu al-istidlal, njia ya kudalili fi sarahatuhu fi adami ru'yatihim, niko wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho, iko wazi kabisa fi adami ru'yatihim lillah, kabisa Mwenyezi Mungu hapa ni adimu kabisa kuonekana kwa jicho. Lihailatihi rida al-kibriya, kwa kuvaa kwake kibria, sifa ya kibria. Bainahum wa baina dhalik. Walkibriya, na hii kibria sifatun dhatiyatun lillah, ni sifa ya kidhati ya Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla, la yumkin an yatahalla anha kama la yatahalla an alqudra. Haiwezekani Mwenyezi Mungu kuwa mbali na kibria kama ilivyokuwa haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kuepukana na uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani kwa inakuja wakati hana uwezo kama sisi, hapana. Kama ilivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hapukani na nini, na kibria, pia haepukani na uwezo. Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kibria inakuwa mbali kwa wakati mwingine, wakati mwingine anakuwa nayo. Hii ni sifa ya viumbe. Wakati mwingine unaweza kuwa una uwezo, wakati mwingine huna uwezo. Ni sifa ya Mwenyezi Mungu, hana sifa hiyo. Haimpitii wakati Mwenyezi Mungu ikawa hana sifa ya kibria na wakati mwingine anakuwa nayo, au haiwezekani kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine ana uwezo, wakati mwingine hana uwezo. Sifa Mwenyezi Mungu, sifa Mwenyezi Mungu kila wakati anakuwa. Au ilm, au Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake haiwezekani wakati mwingine ana ilmu, wakati mwingine hana ilmu, wakati mwingine anakumbuka, wakati mwingine hakumbuki. Hii ni sifa binadamu, sio sifa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Au al-irada, au al-irada ni sifa Mwenyezi Mungu katia, akitaka jambo analifanya, si kwamba maana yake wakati mwingine anataka jambo lakini hana uwezo kama sisi hata. Au alhaya au hai, wakati mwingine yuko hai, wakati mwingine inakuja wakati anakufa. Sifa Mwenyezi Mungu si sifa yake, hii ni sifa ya viumbe. Au sama, au kusikia, wakati mwingine anasikia, wakati mwingine hasikii. Ikiwa mbali hasikii, au ikiwa karibu sana vile vile inakuwa hasikii. Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa hii. Au albasara, au kuona, wakati mwingine unaona, wakati mwingine huoni, au kitu kikiwa mbali hukioni, kikiwa karibu sana hukioni pia, au mwingine una. Hapana, sio sifa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Law takhalla anha fi ayi lahdha lakana munqaliban anha, basi ikiwa itamtoka japo kwa mara moja hii sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi itakuwa yeye anavitoka hivi vitu, na Allah subhanahu wa ta'ala hana sifa hii. Na sifa ikiwa itakuwa hivyo, basi itakuwa hii si sifa ya uungu, hii ni sifa ya kiumbe, ikiwa wakati mwingine hivi, wakati mwingine. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake hazimondoki. Kabla ya kuumba viumbe na Baada ya wakati anavyowaumba na baada ya kuomba, sifa yake ni vile vile tu, haibadiliki. Ukisema Mwenyezi Mungu haonekani duniani, ataonekana akhera, ataonekana wakati maalum au hivi na hivi, la, hii si sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman idda'a ma hadha an-nafi ru'yatuhu subhanahu wa ta'ala lazimahu salb al-kibriya. Na yote anaidai kwamba Mwenyezi Mungu atamuona huku peponi, basi umuondolee sifa ya kibria. Beni yake na beni ya kumuona ni sifa ya kibria. Nani anaweza kuondoa? Unaweza kuondoa sifa ya kibria ili upate kumuona kwa jicho Mwenyezi Mungu? Si jambo la rahisi. Ani dhati al-aliyya, kutokana na sifa zake ya kidhati. Vipi, umefika wakati? Vinafanana majina tu, lakini tofauti. Hata nguvu za kiume tofauti. Hapa ukienda tu kidogo tu basi unakusha ushampa sifa ya viumbe, kwa sababu wengine umeviona, unaviona hivi, unakuwa na jicho unafahamu. Sasa itakuwa na yeye kama utamuona unataka kumuona au itawezekana kuonekana kwa jicho, pana tofauti gani kati ya kiumbe na Mwenyezi Mungu? Lakini hao maulama wazito, usione hivi, maulama wazito wanayesema kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kwa jicho, mwisho wao atasema bila kaifia, bila aina yoyote. Ndio hao ndio top hapa, nasimama hapa. Hasa ndugu zetu Ahlu Sunna wal Jamaa, wao watakwenda wanakubali kama ataonekana Mwenyezi Mungu, lakini pamoja na hiyo kusema ataonekana Mwenyezi Mungu kwa jicho, lakini itakwenda kwambia bila kaifia aina yoyote, kama kutokumwona. Kwa hiyo utaona vipi? Utaona kitu bila kaifia. Kusema tu haonekane kwa jicho, wao maibadhi wanasema haonekane kwa jicho, hakuna masaili mengine wala hakuna dalili ya kumuona Mwenyezi Mungu kwa jicho. Sio hata ukitumia akili, ukitumia Qur'an, ukitumia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hiyo kwa Mwenyezi Mungu utaonekana kwa jicho. Lakini hawa ndugu zetu sisi hao maibadhi wanawaheshimu sana na hawaambii makafiri. Sasa hili jambo wao, hata wao Ahlusunna wal Jamaa hawaiti maibadhi makafiri kutokana na suala hili na nyingine, isipokuwa sasa kuna watu wengine wa kawaida, wale watu ambao waliokuwa tashadidin hawako katika Ahlusunna wal Jamaa, wameingia tu katika Ahlusunna wal Jamaa, wana yapublish haya mambo mpaka anatokeza mtu, lakini hasa mwenye asili ya Ahli Sunna wal Jamaa wana alaka nzuri sana na maibadhi, alaka nzuri, na ikhtilafi yao utakuta ndogo sana. Wakikaa pahali pamoja, basi wanakuwa kitu kimoja. Lakini sasa wapi kuna watu wengine hawa wanaingia kwenye hali hawa watu wao hawawezi kuingia kwenye madhhabu ya ibadhi, maadui kwao, madhhabu ya ibadhi adui sana kwao, hawasikilizani kabisa.
Watu. Lakini maibadhi wanasikilizana sana Ahli Sunna wal Jamaa, isipokuwa hiki kikundi hichi na wanaingia kwenye masuni ana wa farkisha mpaka ile sunni mwingine maskini hayajui haya, hana elimu ya kuyafahamu haya, basi anaingia naye vile vile anachanganyikiwa, hajui. Na kwa sababu kosa letu ni hivi, kama nilivyosema, hatusomi pahali pamoja, kila mmoja anasema, na ni hatari. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tujuane sisi Waislamu. Atujalie tujuane, muhimu sana kujuana, muhimu sana sana sana. Lakini ukikaa tu unasoma upande mmoja, hutaki kusoma upande huku, ndio maafa yanatufika. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusara fi ridwak wa la tawallana waliyyan siwaka ya rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.